Harmonize yupo kule Zanzibar na Kajala. Of course leo ndo tumefahamu ama wametuthibitishia kabisa kwamba wao ni wapenzi kutokana na picha ambazo tayari umekwisha ziona. Sasa wamesafiri pia na ZUU, mtoto wa Harmonize, ambaye amezua maneno leo mtandaoni baada ya mama yake kuandika ujumbe mrefu sana kwenye akaunti yake ya Instagram akimtaka Harmonize na Kajala wamrudishe mtoto wake kwa sababu anahisi pengine huko aliko hapati yale mahitaji sahihi, na amesema kwamba mtoto wake anaumwa, hakupaswa kusafiri na vitu vingine kama hivyo. Though amechezea povu, kuna watu ambao wamemuona kama ana wivu, vitu kama hivyo. Ukitembelea kwenye Instagram yake utaona the way ambavyo watu wamereact vibaya sana, na wengine of course wanaposti hiyo caption yake ama huo ujumbe wake kwenye page tofauti tofauti, na unaona the way watu wanavyo react vibaya zaidi, au sio? Kuna comments nyingi sana ambazo zina trend sasa hivi ambazo zilikuwa zikimjibu Mama ZUU ama mzazi mwenzake na Harmonize. So watu wengi sana wameonekana wako against hiki ambacho amekiandika, wakiona kama ni mtu ambaye mbona siku zote ya kusema leo anakuja kusema wakati ambapo mtoto wake ameonekana na Kajala, au vipi? Najua hata wewe umeshaweka mtazamo wako kwenye story iliyopita kwa sababu tulikuwekea hapa. Lakini Harmonize masaa kadhaa baada ya huyu mzazi mwenzake kulalamika, ameweka video hizi kwenye akaunti yake ya Instagram.
ZUU.
Cheka. Cheka. Utaki nini? Utaki nini?
Sasa hizo ni video ambazo unaweza ukatafsiri kama ni majibu ya Harmonize kwa huyu mzazi mwenzake, kwa sababu mzazi mwenzake kadai kwamba mtoto anaumwa, mtoto inaonekana huku aliko hayupo katika mazingira sahihi na vitu vingine. Sasa Harmonize ameweka hizo video ambazo zinamuonyesha Kajala kwanza akiwa anacheza na ZUU, anamwambia cheka na nini, umeona mwenyewe ZUU ambavyo yuko comfortable, ana smile na vitu vingine kama hivyo. So ni kama majibu tu ya kuonyesha kwamba mtoto huku aliko yuko mikono salama na yuko na watu ambao pengine wanaweza kumpa mahitaji yake ama kumtimizia kile ambacho hata mama yake pengine angeweza kumpatia, au sio? Na kwenye ile post iliyopita Mama ZUU kamlaumu sana Kajala akisema kwamba yeye ni mzazi, inakuwaje pengine anaruhusu kitu kama hicho, hamshauri Harmonize na vitu vingine kama hivyo. Lakini unaona hapo the way Kajala anavyocheza na ZUU inaonyesha kabisa ni mama wa kambo ambaye anampenda sana huyu mtoto wake, au sio? Kwa hiki ambacho tunakiona hapa. So pengine Harmonize ameamua kuweka hii kutokana na haya ambayo amekuwa akiendelea, ikiwa tu ni sehemu ya kujaribu kumjibu mzazi mwenzake, kwa kuwa mzazi mwenzake kalalamika kuwa amechezea block, amepigwa block na Harmonize kutokana na kwamba amekuwa akimlalamikia, na ndio maana ameamua leo kuja kuyamwaga huku mtandaoni, au sio? Najua utakuwa na mitazamo yako tofauti tofauti baada ya kutazama hiki ambacho Harmonize amekijibu kutokana na kile ambacho mkewe alikiweka masaa machache yaliyopita. Hebu niambie, wewe unazichukuliaje? Unamwonaje ZUU, the way ambavyo ana smile tena kwenye mikono ya Kajala ambayo mama yake ama mama mzazi wa ZUU hapendi kuona kitu kama hicho? Share kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.
ZUU.
Cheka. Cheka. Utaki nini? Utaki nini?